Naam, qala Allahu taala ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Enyi watu, Mola wenu nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha nikakusambazeni mkapatikanika mataifa makabila, fahamianeni. Mbora katika ninyi ni yule mcha Mungu. Ucha Mungu, kufahamiana ni moja ya kiashiria cha ucha Mungu. Tunahitaji tufahamiane kwa mila na desturi, kwa mataifa, lakini katika levo ya jinsia. Wanaume tumeamrishwa na sheria tuwatambue ninyi wanawake, na ninyi wanawake kadhalika mtutambue sisi wanaume, kwa sababu tutaoana, tutakuwa na miamala ya kijamii, tufahamiane. Okay, tumejaribu kuelezea namna gani wanaume wasivyo wafahamu ninyi wanawake, lakini kwa hakika na ninyi wanawake sehemu kubwa hamjatufahamu nani wanaume. Mwanamme mme. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma tusalu almar'a salatiha aliha. Mtume asema cha kwanza mwanamke kuulizwa mahakamani siku ya Kiyama, utaulizwa ulivyohifadhi swala zako ngapi kina mama? Tano. Swali la pili ambalo utajibu siku ya Kiyama mahakamani, utaulizwa namna ulivyomtii na kumheshimu nani? Mume wako. Sisi wanaume tutaulizwa maswali mawili. La kwanza ulivyoheshimu swala tano, la pili ulivyoweza kumtunza ama kuwaheshimu nani? Wazazi wako. Siku moja Mtume sallam anazungumza na mwanamke aliyekuwa ndani ya ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limuzawwaja fa aina anti minhu, upoje wewe kwa mumeo kihuduma? Yule akasema ma uqassiru fi khidmatihi illa ma ajaztu anhu, sina ninachompunja mume wangu, najitahidi kama mke kusimama nyuma yake kwa huduma zake, kwa chakula chake, kwa usafi wake. Kama mtoto wa kike nimesajiliwa, nimetia timu jumla. Jihadi ya mwanamke ni kumtunza mume, kwa hiyo nimesimama katika namba yangu. Yaani mimi nimevaa kiatu namba 10 na mguu wangu namba 10, sipwai mimi Mtume. Mwanamke mwenzenu huyo. Tumwambia naam. Anamuuliza la pili, fakaifa anti lahu, upoje kwake kitwaa sasa? Kwa nini? Fa innahu jannatuki wa naruki, kwa kuwa mumeo ndio mlango wako wa pepo na mumeo ndio mlango wako wa nini? Wa moto. Enyi kina mama, tutambueni wanaume, msituvamie. Bado kundi kubwa la wanawake halijafikwa na ufahamu huu. Allah awajalieni kina mama ninyi hapa Lushoto muwe wa kwanza kujua ufahamu huu. Mwanamume ni kwamba yeye ndio mlango wako wa pepo, utunze, uchukulie tahadhari. Mwanamke ukishaolewa, pepo yako unahama wewe kutoka kwa wazazi wako na usimamizi wako, unahamia kwa nani? Kuanzia hapo ulipokubali tamko la ndoa, bosi wako ni nani? Anayetakiwa akuratibu katika maisha ya dunia kwa ajili ya kufika salama akhera ni nani? Hatutarajii kwenye ndoa itokee mwanamke umeolewa alafu wewe unatakiwa maagizo yote uchukue kwa wazazi wako. Yaani kila umeondoka, uko wapi? Nimeenda nyumbani. Nani kaniagiza? Mama. Umeenda wapi? Kaniagiza mama, kanituma mama, kanituma mama. Hapana, dini haielekezi hivi. Mama yako kama ana jambo lolote kwako umwambie aombe ruksa kwa nani jamani? Mwambie mume. Kuna michango ya harusi, mama mwambie ni nani? Mume wangu. Sijui kuna harusi, kuna ngoma, kuna nini. Mimi sina amri, mwambie nani? Mume wangu. Mnasemaje kina mama? Wana mama wengi hali vipi? Mkishaolewa mnawatii waume ama mnawasikiliza mama zenu? Hebu jishaweni kidogo. Mnawatii waume, mnawasikiliza mama zenu? Wangekuwepo wanaume ningewauliza hapo, wangewashushua nyie. Haya, twende hadithi, tunaendelea hadithi hii hapa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana almar'atu sakhitu alayha zawjuha hatta yarda. Watu watatu Mtume anasema Swala zao hazikubaliwi wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Haziendi. Miongoni mwa watatu nimemtaja mmoja, ni mke aliyekasirikiwa na mmewe. Sheria ya dini, kina mama, ukishaolewa, dini imetumilikisha uchunga kwenu. Tunapofanya zoezi la kujiokoa, tuwaokoe na ninyi. Kwa hiyo mtupe ushirikiano. Mume ana mamlaka akuamrishe hijabu, akuamrishe darsa, akuamrishe swala, na kila amri ya dini anayokuamrisha mume, sio yeye ametumwa na nani? Ametumwa na Allah akusimamie. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kumpa ushirikiano. Huna majawabu isipokuwa sami'na wa ta'ala. Huu ndio Uislamu. Huo ndio nini kina mama? Ndio Uislamu. Sasa kitendo cha mwanamke ambaye atakuwa amekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu alafu haridhii kuishi Kiislamu. Mpo wanawake mmekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu lakini hamjaridhia maisha ya Kiislamu. Kukubali jambo lingine, mwalimu wangu Michael, na kuridhia ni jambo nini lingine. Allah wajalini kina mama, mbali ya kukubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, mridhie kuishi maisha ya dini, mtakuwa tayari inshallah. Sasa mwanamume kwa kuwa anatakiwa kuongoze, akikuamrisha mambo ya kheri, kitendo cha kumgomea hijabu utaki, darasani utaki, sitaki uongee na shoga huyu unang'ang'ania, sitaki utoke bila ruhusa unatoka. Kitendo cha kufanya hivi unaobomoa mlango wako wa pepo. Mme akikasirika, Allah anafunga akaunti yako, ibada yoyote utakayoifanya haingii, haipati malipo. Wangapi mna elimu hii? Kina mama, wangapi mna elimu hii? Wangapi mmekuwa manunda kwenye ndoa? Leo wanaume wanalia kwenye ndoa, hawana sauti, wanaoamrisha hijabu hamtaki. Mwenyezi Mungu umetupa mamlaka tuwasimamie wenzetu, tuwaokoe wenzetu. Wanakubali kuolewa kidini, lakini hawaitaki dini kwenye ndoa. Ni wanaume wangapi wana sauti wanaoamrisheni hijabu hamtaki? Wanaume wangapi wanaoamrisheni swala wengine hamtaki? Mwanamume anakuamrisha hataki ucheze, uende usikilize miziki ndani, utaki wewe. Sitaki masizoni, unang'ang'ania wewe. Allah ametuamrisha tujiokoe, tuwaokoe. Mbona wenzetu hamtaki? Mnalifanya zoezi la uokoaji linakuwa gumu. Hivi nyinyi mnatujua, mnatuvamia nyie? Wanawake mnatujua, mnatuvamia nyie? Bado wallahi wala hamtajijua nyie. Leo inakuwa kazi, dini inakuwa ngumu, ndoa, sherehe kubwa, tunatoa mahali kubwa kuja kuwaoa. Mnakuja kwenye ndoa, lakini wanaume tumbakia kama mashuhuda. Miziki inapigwa kwenye majumba. Miziki ni vinanda vya shetani. Mume anazuia, wewe unang'ang'ania. Mnataka nini nyie kina mama? Bado hamjatujua wanaume. Kwa hivyo hadithi hii ya pili, Umu Salama radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalatil janna, mwanamke yote anayefariki dunia aliyekuwa mume wake amemridhia akatekeleza wajibu mwingine, huyo moja kwa moja akifariki anakwenda wapi kina mama? Peponi. Kwa maana mke, hadithi mbili hizi, ukikanywa jambo lote na mmeo ama ukipewa agizo tekeleza, hakuna kuvutana. Mbili, usilale usiku aliyekuwa umekasirikiwa na mmeo. Namalizia ni safari ya mwanamke mwenzenu aliyokwenda kwenye ndoa, ili nimwachie mwalimu. Safari ya mwanamke mwenzenu alienda kwenye nini? Kwenye ndoa. Huyu alipokuja mchumba kwenye nyumba yao akagonga, wazee wakampokea na wakawaunganisha, ikaonekana binti amekubali kuolewa. Baada ya kupimwa ukimwi nini, ikabakia sasa ratiba ya nini, ya tarehe ya ndoa. Wakati wanasubiri tarehe ya ndoa, yule mzee ameangalia ndoa ni ibada, hakutamani kumpeleka binti yake kwenye ndoa hali ya kuwa elimu ya ndoa. Kampeleka madrasa akasomeshwe mume ni nani na ndoa ni nini. Miongoni mwa masomo ndio hizi hadithi ambazo nazimimina, zipo nyingi ila muda haututoshi. Amefundishwa mume wako akikukasirikia kwa amri ya dini anayokupa, kitendo cha kukasirikiwa ibada huna. Mbili, usilale usiku hali ya kuwa umekasirikiwa na nani jamani? Na mme wako. Sawa sawa. Kaenda kwenye ndoa, kaolewa. Siku alipoolewa mume kaingia kumpa kono, kaudaka mkono, kaubusu. Anamwambia mume wangu, mimi ni mke mgeni kwako, sijui tabia yako, naomba yale mazuri unayopenda uniambie nikufanyie, na yale mabaya usiyoyapenda niambie nisikufanyie. Kuanzia sasa pepo yangu imemilikishwa, iko chini yako. Mume wangu, uko ulikotoka umeona wanawake wengi sampo kwa sampo, hujawaelewa. Na mimi uko nilikotoka wameniona wanaume sampo kwa sampo, hawajanielewa.
Wengine wameniona sura kama nalia, wengine wameniona kama nakata na kadiria tu mke na mume. Sasa Allah anakuhusia kaa na mimi kwa wema, ikibidi kuniacha uniache kwa nini? Kwa maneno hayo mume wangu, mwili umemilikishwa, karibu. Hanyi mlianza hivyo au mnasubiri kufa? Mwanamke huyu ameanza maisha ya ndoa, amekwenda kuthibitisha ni mke kikweli. Mabwana, mke anakwambia yale unayopenda niambie nikufanyie, na yale usiyoyapenda niambie nisifanye nini. Kama mimi nachomeka la kwanza, nataka laini yako ya simu, tunafanya nini? Tunaivunja, tunasajili laini mpya. Wanaume mlishakata laini mpya au za zamani zile zile? Haya, tunaendelea. Taarifa iko hivi, mke huyu alienda kumaanisha maisha ya dini. Mume akimwambia mke wangu hijabu ndogo, mke anabonyea, anamwambia wallahi namshukuru Allah kunipa mume mwema, mbali ya kujiokoa na niokoa na mimi. Mume wangu, wapo wanawake wameolewa kwenye majumba, waume zao wanaswali swala ngapi? Lakini wake zao majumbani hawaswali. Yaani kuna wanaume wanaswali misikitini kama wabunge, nyumba nzima anakuja mtu mmoja anawakilisha jimbo. Mibunge ile haijapigwa kula. Unaona? Anamwambia tena, wapo wenzangu wameolewa, waume zao misikitini swala tano, wake zao wanakwenda uchi. Kusema wasemi. Wapo wanaume wameoa, wake wanakwenda uchi. Na wanaume sauti hawana. Mume wangu, sio kosa moja tu umeliona, hata kama kuna kosa lingine niambie. Yaani mke anakanywa moja anaomba la ngapi? Haya, kina mama nyie mnakuwa kwenye muadhara huu, mpoje nyie? Mnapokanywa na waume jambo moja, mna ubavu wa kuomba lingine? Hebu semeni mko msikitini. Haipo, yani hapo mbali sana eh? Bado mamemkwa eh? Haya, twende. Lakini cha pili, mwanamke mwenzenu huyu hakuthubutu kulala usiku mpaka kwanza anamuuliza mume, anataka kujua makosa yake aliyoyafanya mchana ili afanye nini? Aombe radhi, asamewe kabla ya kulala. Siku hiyo amemkosea mumewe, mume anamwambia mke wangu umenikosea. Akaambia sawa mume wangu, naomba unisamehe. Akabonyea chini, akawa mpaka anatamani kulia. Yaani anamaanisha anaomba msamaha, akionyesha ana haki ya kusamehewa. Kuna misamaha ya kuondoa lawama na kuna misamaha ya kumaanisha. Huyu kamaanisha mume, lakini hakumsamehe. Mume kakataa. Target ya mume alikuwa anaangalia, je, asipomsamehe itamtesa imtesi? Kwa hivyo akatulia. Yule mume akalala. Mke yule akasema hapa hapalaliki. Alichokifanya, amechukua beseni la maji, ameweka miguu, amekaa kitandani anabembeleza, nisamee, nisamee. Saa 7 za usiku mume anashtuka. Tamaki mume kumwangalia mkewe, miguu inaloa kwa maji na uso unaloa kwa nini? Kwa machozi. Anamuuliza vipi? Anamwambia mimi siwezi kulala. Wewe kabla ya kunioa mimi nimekwenda darasa, nimefahamishwa hadhi na daraja la mume, siwezi kulala. Kama umeamua unitese leo mimi nitakesha. Yule mume akamwangalia hajaamini. Kina mama mnasemaje Lushoto huku wanawake wa sampulio mpo? Hata mmoja tujishaue. Hamna eh? Kwa hiyo mifotokopi tu hapa eh? Bado sana. Umma bado sana, tuko mbali sana na dini, bange na polisi. Sasa yule mwanamume akamsamehe, yule mwanamke akashangilia, akamuuliza kwani ni vipi wewe? Akasema mume wangu, yani jambo la wewe kunisamehe mimi kwangu nahisi nilibeba mzigo mzito, sasa nimefanya nini? Nimeutua. Waangalieni wanawake waliosomeshwa dini hawa. Waangalieni wanawake waliofundwa hawa. Maana wanawake wengi wamesukumwa siku ya ndoa, akampata hajampata, akampata haja, hilo ti limesukumwa. Mimi nazungumzia waliofundwa. Mwanamke aliyefundwa anajua thamani ya mume, hawezi kulala bila kuomba msamaha nani? Je, nyie mmefikia hapo? Bado darasa linafanya nini kina mama? Linahitajika. Sasa wakalala. Alikuwa yule mwanamke anakuwa wa kwanza kuamka ili kumwamsha mume kwa adhana ya kwanza. Siku hiyo katangulia kuamka mume, anaita mke wangu, mke wangu apati jibu. Mke wangu, mke wangu apati jibu. Mara ya tatu kugusa miguu ya baridi, anakuja kugusa moyo, ameshafariki dunia. Mwanamume alilia sana. Kwa nini amelia sana? Anajiuliza, zama za sasa kuna wanawake anayeweza kufanya kosa ukamkanya anaomba lingine? Wapo hao. Kuna wanawake wanaweza kabla ya kulala wakauliza makosa yao ili wasamehewe. Huyu mwanamke mwenzenu ni mwema huyu. Yule mume kagundua mme kalia sana.
Allah hakutaka kuchukua roho ya yule mke kwa kuwa alikuwa anaishi kidini na siku yake ya kufa imefika. Allah hakutaka mke yule akose radhi ya mumewe. Ndio maana alikuwa analia anahangaika, kumbe siku yake ya kufa imefanya nini? Mnajifunza nini kina mama? Mke mwenye dini kila siku hakikisha usiwe na magomvi na nani? Na mumeo. Muda wote wewe ni marehemu mtarajiwa. Kufa tuogopi, ila unakufa kufaje? Kifo kinakukuta una mahusiano mazuri na mumeo. Wangapi hamna mahusiano mazuri na waume zenu? Wangapi mna visirani kina mama kwenye majumba? Wangapi sura kama mmeonja malimao utafikiri machungwa hamna? Asa wewe dada hapo una kisirani kweli wewe. Niangalie hapo. Nimwambie simwambie? Sasa huyu mwanamume kwa nini amelia? Anatafakari kwa zama tulizo nazo, ataweza kumpata mke kama huyo? Sasa hivi kidogo mliokuwa na nafuu, akitokea mwanamume akasema mke wangu kidogo mashallah, tuambie. Yaani ndio wale kidogo ukiambiwa jioni umenikosea, kauli zenu nisamehe. Yaani ndio mnaomba msamaha. Kabla mume hajasema unaongeza tena yaishe, si yaishe. Yaani wewe ndio kidogo una nafuu. Na hatua ya tatu, nimekuzoea unsubuhi, utajua mwenyewe. Unavuta shuka unalala. Kina mama, nimeleta kidogo. Lau wanawake mngejua thamani za waume, msingefika mahala waume wakapata shida majumbani kuamrisheni amri za nini? Za dini. Ili tufanikiwe tufikie akhera salama, inatakiwa wanaume wakati tunajiokoa na ninyi mtupe ushirikiano, zoezi la uokoaji liwe nini? Liwe jepesi. Mwalimu, endelea.
Tujihisi hii ni bahati wala si kusemwa. Idha habba Allahu abdan au qauman arsala man yudhakkir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja au akiyapenda watu, anatumia mmoja kwa ajili ya kuwakumbusha. Sisi hatupaniani, tumekuja kukumbushana. Na sisi lazima tukumbushane kwa sababu watu tupo makundi manne. Yuko mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, Mungu atujalie miongoni mwasi. Lakini yupo mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya, anakufa vibaya, Mungu asitujalie katika sisi. Lakini yuko mtu mwanzo wake ni mzuri, mwisho wake ni mbaya, anafia gesti, anafia ulabuni. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hao. Lakini yuko mtu mwanzo wake ni mbaya, mwisho wake unakuja kuwa ni mzuri, anakuja kubadilishwa na vikao kama hivi. Na historia inasema wengi walikuwa hivyo, fulani alikuwa hivi na kanyanyukia katika hali hiyo, bibi yule na mashungi yake kafia msikitini. Alhamdulillah. Mungu nasi tunamuomba tujalie katika sisi. Kitu muhimu kina mama, mimi nitaka kusema jambo moja hivi. Mwalimu ametuhusia kwamba tuna matatizo kidogo, au watoto tuwazuie zuie kidogo matatizo katika ndoa, lakini ukweli kibinadamu na kusaidieni. Na mimi natamani nimtii mume wangu, lakini kero zake zimezidi mpaka nishakata tamaa. Si inakuwaga hivyo? Napenda na mimi mpaka saa nyingine nasema na mimi ningekuwa na mume wangu kama Sheikh Mati ashashika dini, lakini mume wangu ndo hivyo, mlevi cha pombe, mwanaume huyu na wanawake kweli kweli. Mimi natamani kumtui, lakini mpaka ananikatisha tamaa. Si ndio hivyo jamani? Sasa mimi nataka nikupe dawa leo. Ukimwona mwanaume kapita nyumba zote hajapata mke, kaja kwako, hajaja hivi hivi, yani Mungu ndo kamuonesha na wewe ndo wake. Wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejitambua na anayejielewa. Wanaume si tuna maradhi, na kiboko cha mwanaume ni mwanamke aliyokuwa sawa sawa kabisa. Hata ukimuona mumeo kwa nini anaenda nje kwa wanawake, itakiwa ujiulize kule anachofuata hasa ni nini ambacho mimi sina. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya mwanamume anakuona wa kawaida, Unamkifu, anakudharau. Na wanawake wenzenu, mbaya wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Yaani mwanamke anatumia udhaifu wako. Kauli nzuri na yule mwanaume. Ndio Mwenyezi Mungu kamuumba mwanaume matirio yake ya kijabari jabari, mgumu mgumu. Na wewe sifa yako mteke mteke, rakika, mlaini mlaini. Mwanamume huwa hapendi jike dume wa kushindana naye. Mwanaume awe mbaya, anakufokea, si akufokee, akuwashe na kofi. Hey! Halafu baada ya kupiga usitukane, usipande. Tena mara nyingine, basi nisamee, utaniumiza baba fulani. Wewe unanifanyia mimi, wewe unaniona mimi mjinga. Akakupiga la pili, wewe ukakubali tu ukawa mnyonge. Hichi kitendo umemshinda. Wallahi hata akienda ofisini, akai kazini, roho inamuuma, roho inamsuta. Mtoto wa watu hata hajanifanyia kitu bana. Nimemtia. Yupo kijana mmoja ya Kisomali kule Dar es Salaam, alituita kwake Magomeni, tukaenda kumchinjia mbuzi. Alafu tukafanya dua. Kwa nini tunamchinjia mbuzi? Alisema Wasomali wana asili ya hasira kidogo, japo si wote. Kwa sababu alimpiga mkewe bila ya makosa, na yule mwanamke ni mtoto mdogo, akawa anaomba radhi. Alafu alipomtia lile kofi, jicho lake likawa limevilia damu. Nikwambie kitu kimoja, yule ni binti mdogo, hajui jambo. Kampikia iftari Ramadhani, alimpikia wali. Sasa yule bwana hakupenda kufuturu vile. Mazungumzo yake mikono, kuna wanaume wana tabia hizo, yani yeye kuongea kwake mikono, tia makofi ya maana. Yule mwanamke akalia, afu yule bwana akimtizama yule binti hajamjibu chochote, afu huku kumevilia damu, likawa linamsuta sana. Basi nakutana naye kijana yule ananikumbatia, Sheikh Uthmani, analia kweli. Nikamwambia unalia nini brother? Sheikh, nimemwonea mtoto wa watu, naye binti mzuri, ana heshima, kaleleka, nimemtia makofi kisa futari, Sheikh niombeni dua. Akasema nachinja mnyama kwangu, mje mnitilie fatha. Najua ni ushenzi wangu na ukorofi wangu, zamani nilikuwa nikitumia ile miraa, ile mirungi mirungi, nataka niwe sawa. Yule dada yule, si kwamba hakuwa na hasira, si kwamba hakuwa na mdomo wa kujibu, lakini huyu siwezi kushindana naye, ndio Mungu kishampa nguvu. Mimi pa kushindana naye ni upole tu na kushuka. Ukishuka unammaliza mwanaume. Wapo baadhi ya wanaume anaishi na mkewe wamepanga, lakini wallahi ana hawara nje, kamjengea bonge la jumba. Yeye na mkewe na watoto wanapanda daladala, lakini ana mcheruko nje, kamnunulia usafiri nje. Unakuta kila kitu anahudumia wanawake nje, lakini ndani mnyonge wake ni mke wake. Sasa wewe kinachotakiwa kama dada wa Kiislamu, ukikutana na mwanaume shuka, alafu zile service. Kina mama sisi huku ni Wasambaa. Nataka nikwambie ni kitu kimoja. Wasambaa Dar es Salaam, wala situkani kabila za watu, lakini wallahi wa billahi kama nakosea shauri zenu, lakini Wasambaa wazuri, tena namba moja wanafukuza Dar es Salaam kweli kweli, wazuri mashallah.
Hakika Sheikh.
Shekhe si Msambaa, lakini ananiambia hakika. Lakini hata kama hakika hatukupi Msambaa bure bure. Wadada wa Kisambaa walivyo utafikiri ni Waarabu fulani hivi. Isipokuwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kipatikane ndani ya ndoa katika sifa za kumuoa mwanamke. Mwanamke ajifunze kazi za mikono yake. Hawa wanawake wa kipwani hawa wanatushinda mambo mengi sana. Kumsinga mume, usafi wa hali ya juu zidi ya mume, kumuogesha mume, kufanya hiki na vyakula fulani fulani mtundu jikoni. Wanasema miongoni mwa sifa za mwanamke ajue kazi za mikono yake. Mwanamke hakai hivi hivi. Utamkuta mwanamke anasuka ukili, mwanamke anatengeneza mashuka anashona, mwanamke anatengeneza kofia maalum ya mumewe. Anajua kazi za mikono. Wanasema akiwa hajui sana kazi za mikono, hata zile kazi zile za mwili wake zitamshinda. Mwanamke mapishi. Mwanamke ni mapishi. Mimi zamani kabla sijaoa, nilikuwa nikijisikia kula chakula kizuri, Hotelini, nikijisikia juisi nzuri hotelini. Na yule mdada wa hotelini anavyokuja kunikaribisha kwa ukarimu, karibu, karibu upate hii chai. Lakini baadaye nilivyompata mwanamke anajua jikoni, anajua kila kitu, nikasema nini kupoteza pesa bwana, sioni hiyo haja hasa. Na bahati nzuri baadaye nikapata kuongeza mke mwingine wa pili, akawa fundi kweli kweli, nikazidi kutulia mpaka hivi sasa itokee tu. Lakini sitaki chakula cha nje wallahi kabisa, si chakula cha nje, hata mazoea mazoea na dada wa nje itokee tu. Mtu mmoja aliniambia, wewe kazi yako ya tiba shekhe, wanakuja mabinti wa kila sampuli, vipi wewe unawezaje kustahimili? Nikamwambia mimi wake zangu wana kila kitu, nitake nini hapa? Nimesha kinai. Wangekuwa pancha wangenisumbua. Kwa hiyo pia haya kwa uzuri tuliokuwa nao, tukiwa wapole zaidi, alafu mbali ya yote tukawa na zile kazi za mikono tukazidisha kwa wingi zaidi, huyo mume wako hata awe mbaya anatulia. Kuna baadhi ya wanaume wanajua mimi bwana namsumbua mtoto wa mtu, mtoto fulani, lakini yule shekhe nikimwacha siwezi kupata mke kama yule. Wapo hawapo? Sasa nyinyi kuna vitu mnavifanya wanawake wa mjini hawana. Nyie ndo mnalima mashamba, nyie ndo mnafuga, mnafanya kila kitu. Mara nyingine mwanaume analala tu. Yaani mnafanya kazi hatari. Wenzenu kule mjini kila kitu mashine, kufua mashine. Kwa hiyo siku moja nilienda na kundi la Kiarabu, namalizia hapo, nilipokuwa Tanga. Nikakutana na mtu mmoja akanambia, shekhe we ushaoa? Hanijui kama mimi Msambaa. Nikamwambia vipi kwani? Ambia shekhe, ukitaka kuoa nenda Msamba, nenda Sambani kule Lushoto Lushoto, Mlalo Mlalo kule katafute mke. Usije ukaoa hapa Tanga mjini. Alikuwa akiniambia hivyo. Nikamwambia shekhe, kwa nini? Ambia da, yale wale wanawake Mungu kawabariki, kwanza sifa ya uvivu hawana, wanafanya kazi hatari, alafu wavumilivu kweli kweli. Sau Msambaa ukimpata anayejitambua, miongoni mwa matatizo yake ya jinai, hapendi kupelekewa kesi kwao. Aibu kweli kweli kwa Msambaa anayejitambua. Lakini pia Msambaa akiolewa kuachwa hataki, anayejitambua. Anaitwa koma nyumba, sijui ndio hivyo. Yaani uolewe shekhe afu uachwe, una kilema, kila mtu huyo yule kaachwa yule. Huwa hiyo tabia haipo hiyo. Sijui nijifagirie, na mimi bado sijapata Msambaa, lakini muhimu sana. La mwisho kabisa tukome hapa, niseme hivi. Inshallah kuna kameseji ketu tuliongea zamani huko, na nimeshasahau, ndo binadamu. Tukakamilishe inshallah. Kale kameseji tukakamilishe. Kesho itakuwa Idi, nitasalia Kirangwi. Inshallah kabla ya baraza la Idi nitamuomba Sheikh Kimati anitembelee. Akishanitembelea kale kajambo tulikozungumza kwa ajili ya kina mama, inshallah tumwamini shekhe wetu atakafikisha kama alivyokachukua, tusemeni inshallah. Alafu pia vile vile kwa mara nyingine tunamwomba Mungu atukamilishie ahadi hizi. Kuanzia leo nasema tena, shekhe atakuja kesho, nitakaa naye, atanipa idadi ya kina mama, kitakachopatikana insha Allah atatueleza, na itakuwa ni munasibu kwa sababu ndio siku ya sikukuu yenyewe hii. Lakini nasema tena, kama hii hali niliyokuwa nayo inshallah itaendelea, basi huku kuna vyuo vingi vya kina mama, kwe Mtonga, kwe Mdimu, lakini kila nikija kwa sura ya msafara kama hivi, basi nitakuja na zawadi ya kina mama kila safari nikija inshallah. Lengo langu ili muwe na moyo wa kusoma, muendelee kusoma na mimi mniombee dua inshallah. Yetu ni haya, tunakuomba tukualikeni kesho, Allah akikujalieni kwa wingi, mje pale Kwerushega mtusikilize inshallah nasaha na tunao mashehe wa kusoma kidogo, msikilize. Lakini pia na Sheikh Dimoso tunakushukuru. Na huyu Sheikh Dimoso huyu hata hatumshukuru sana kwa sababu huyu ni Mlamu huyu. Hebu angalia bwana. Sheikh Dimoso bwana kaoa huku Sambani. Niseme nisiseme? Sema.
Kama anavyosemaga mwenyewe Sheikh Dimoso ana mke zaidi ya mmoja au zaidi ya wawili. Siku moja ipo nyumbani kwangu,